Grace. Thank you and may God bless you.
Harambee! Harambee! Hey bana, mimi naona Chebukati ya hesabu hii kura. Mimi naona uchaguzi imeisha. Rais wa tano wa Kenya majina yake tatu ni nani? Anaitwa nani tena? Watu wa Eldoret, wacha niwaeleze. Si mnajua kwetu ni Murang'a? Hata Murang'a maneno iko namna hii. Hata huko Mount Kenya yote, Kiambu na Nyeri na kaunti zote za Mount Kenya, tumeamua tunapea William Ruto kura ikiwa kwa kikapu moja ile inaitwa block. Na mimi nataka nieleze wapinzani wetu, namba moja, hii maneno ya uchaguzi we have already defined as the Hustler Nation and Kenya Kwanza, ya kwamba lazima maneno ya mwananchi iwekwe mbele, na ndio sisi kama Kenya Kwanza tukiongozwa na William Ruto, maneno yetu yote ni ya uchumi, tukianza kwa ukulima, wanabiashara, ndio kila Mkenya ashiriki kwa kukuza uchumi wetu wa Kenya. Jambo ya pili, ningetaka nieleze wapinzani wetu pia, tafadhali, kwanza rais wetu, we must not allow idle people in government wakuja kupiganisha Wakenya. Kama hawana kazi ya kufanya, wanaweza resign, tuweke Wakenya ambao wanajali Kenya yetu. And I want to make it very categorical. PS Kibicho and the security apparatus wamekuwa pahali kwingi wanaweka vikaratasi ati wanafikiria Wakenya wanaweza pigana kwa sababu ya kura. Nataka niwaeleze hivi, sisi kama Wakenya jamii zote tutakaa pamoja, tutakaa kwa amani. Saa hizi tarehe 9, tarehe 10, hata William Ruto akiapishwa, Kenya bado itakuwa nchi ya amani. The Hustler Nation will never be provoked into violence. We want a peaceful Kenya, a Kenya that has got space for every person in every corner. Na hatutaitikia watu wachache wapiganishe wa Kenya kwa sababu ya siasa. Kama wamelemewa na mawazo, wakwende nyumbani. Sasa watu wa Eldoret, mulitazama debate ya Rigathi Gachagua na Martha Karua, nyinyi mlionaje? Mlionaje? Nani aligongwa chini? Si Rigathi aligonga Martha chini, karibu wapotee kwa debate. Sasa hata nyinyi mnacheza vile Rigathi alifanya Martha. Hebu angalieni huyu mwanaume wenu vizuri, muangalie vizuri, si mnamuona? Hata kama ni wewe uambiwe muende debate ukiwa mzee kitendawili na huyu mwanaume, unaweza kubali? Sio ni kujiweka kwa moto. Sasa nikimaliza, sisi tumejipanga kama Hustler Nation na tumejipanga kutoka Mombasa. Tumeambia Ali yule wa Mombasa atengeneze wheelbarrow ya mguu kubwa, ailete pio mpaka Machakos. Machakos apatie Alfred Mutua na Muthama. Wakifika Nairobi wapatie Johnson Sakaja. Sakaja atavuta mzee amweke ndani, akuja bio bio mpaka Nakuru. Nakuru apatie Susan Kihika. Susan Kihika alete wheelbarrow bio mpaka ifike Eldoret. Ikifika Eldoret tupatie koti moja, na tupatie Mandago, na tupatie Murkomen, na tupatie mkarabati Oscar Sudi. Nao wachukue njia ya Kakamega. Pale Kakamega tupatie Malala wakiwa na Khalwale Bullfighter. Wachukue njia ya Kisumu. Wakienda Kisumu waende mpaka Bondo. Wachukue wheelbarrow yetu warudi nayo. Wachukue mzee wamrushe pa mpaka Bondo. Na wale watu wanasema Sudi hajasoma, wafikirie sana. Sudi ni mkarabati na mkarabati ni injinia. Kwa hivyo huyu Harambee!
Harambee! Si hata Tinga alikuwa mtu welder, na welder tunawaheshimu sana, hata wao ni mainjinia. Hata huyu Sudi mkarabati kutoka leo ni injinia Oscar Sudi.
Haya, wacha tumkaribishe Engineer Oscar Sudi.